Hofu ya ufisadi yaigawa Ukawa na CCM. Magufuli aibeba kama kete kuingia Ikulu, Ukawa waiweka kando, wasema ni sehemu ya mabadiliko wanayokusudia. Habari kamili ni ukurasa wa 4. Lakini habari nyingine inasema mgombea ubunge Chadema afariki kuzikwa leo. Nitakusomea kwa ufupi. Lushoto, Dar es Salaam. Chama Lushoto na Dar, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa wamepata pigo baada ya mgombea wake wa ubunge jimbo la Lushoto Mohamed Mtoi kufariki dunia kwa ajali. Habari kamili ni ukurasa wa 5. Lakini hapa kuna habari picha inaonyesha mgombea urais wa tiketi ya CCM Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein akiwasalimia wananchi wakati wa uzinduzi wa mkutano wa kampeni uliofanyika kwenye uwanja wa Demokrasia Kibanda Maiti jana. Lakini Dr. Shein anasema SMZ inazungumza na Shell kuchimba mafuta. Habari ni ukurasa wa 2. Lakini ukurasa wa 6 kuna habari inasema BAKWATA yafuatilia usalama wa mahujaji Saudi Arabia. Habari ukurasa wa 3, Lowassa Dr. Magufuli wazidi kuchanja mbuga. Lakini ukurasa wa 4 kuna habari kuhusu msiba watano wafariki dunia ajali ya roli. Ndio habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele ukurasa wa mbele gazeti la Mwananchi. Lakini nikigeukia katika kurasa zake za ndani gazeti la Mwananchi, na nikianza na ukurasa wa 2, SMZ inazungumza na Shell kuchimba mafuta, ni maneno ya Dr. Shein. Lakini Sumaye aishukia serikali kufungia magazeti. Ni kusome kwa ufupi habari hii. Waziri mkuu wa zamani Frederick Sumaye jana alimnadi mgombea ubunge wa jimbo la Ubungo Said Kubenea akisema ni mpiganaji asiyeogopa anayeweza kuwatatulia matatizo wananchi wa jimbo hilo. Alitumia fursa hiyo kuisakama serikali kwa kufungia vyombo vya habari, akitolea mfano wa gazeti la Mwanahalisi linaloongozwa na mgombea huyo lililofungiwa na serikali bila kufuata sheria, na hivi sasa Mahakama Kuu imelifungia. Hii ni serikali ya aina gani inafungia magazeti bila kufuata sheria? Matokeo yake viongozi wa aina hii watasababisha serikali kutoza mamilioni ya fedha ambazo ni kodi ya wananchi, alisema Sumaye. Lakini ukurasa wa 3, Magufuli Lowassa sasa mwendo mdundo, ni habari kubwa kabisa ambayo inapatikana ukurasa wa 3. Nikigeukia ukurasa wa 4, hoja ya ufisadi ya wagawa Ukawa CCM, lakini watano wafariki dunia ajali ya roli. Ukurasa wa 5, mgombea ubunge Chadema afariki kuzikwa leo, ni habari ambayo inatoka ukurasa wa kwanza na kuendelea katika ukurasa wa 5. Ukurasa wa 6, Zitto anasema bado nina ndoto ya uraisi. BAKWATA yafuatilia usalama wa mahujaji Saudi Arabia. Lakini tume ya haki za binadamu ya laani vurugu mikutanoni. Ni habari hizo kutoka gazeti la Mwananchi. Habari kamili kabisa unaweza kujipatia nakala yako gazeti la Mwananchi. Nami nikiweka kando gazeti la Mwananchi na kugeukia gazeti la Jambo Leo. Gazeti la Jambo Leo, habari kubwa kabisa ukurasa zake za mbele zinasema CCM noma, Magufuli azidi kuchanja mbuga, msafara wake wavamiwa na roli. Kuna habari picha inaonyesha mgombea urais wa Tanzania kupitia CCM Dr. John Magufuli akihutubia katika mkutano wa kampeni kwenye uwanja wa Barafu mjini Igunga mkoani Tabora. Lakini kuna habari nyingine anasema Dr. Shein haijawahi kutokea Zanzibar. Na hapa kuna habari picha pia inaonyesha mgombea urais wa Zanzibar kupitia CCM Dr. Ali Mohamed Shein akionyesha ilani ya chama hicho kwenye mkutano wa uzinduzi wa kampeni uliofanyika jana uwanja wa Kibanda Maiti. Kushoto ni mwenyekiti wa CCM Taifa Rais Jakaya Kikwete. Lakini habari nyingine inasema hofu ya tanda kwa mahujaji wa Tanzania. Askofu Pengo anasema vijana wanajitafutia maafa. Habari kamili ni ukurasa wa 8. Lakini habari nyingine hapa inasema mgombea ubunge wa Chadema afariki dunia, habari ukurasa wa 6. Nikigeukia katika kurasa zake za ndani gazeti la Jambo Leo ukurasa wa 2 kuna habari kubwa kabisa inasema CCM noma. Lakini ukurasa wa 3 Magufuli azidi kuchanja mbuga. Lakini nikigeukia ukurasa wa 4, hofu ya tanda mahujaji wa Tanzania Maka, nikusomea kwa ufupi, lakini ikiwa inaendelea ukurasa wa 4 habari hii. Siku chache baada ya mahujaji 107 kupoteza maisha kwa kuangukiwa na mashine ya ujenzi crane katika msikiti wa Maka, Saudi Arabia, hofu imetanda kuhusu Watanzania waliokwenda kuhiji kama wapo hai Waliokwenda kuhoji kama wapo hai au la. Pia Watanzania ambao ndugu zao walikwenda nchini humo kuhoji wametakiwa kuwa wavumilivu na kuombea dua waliopoteza maisha. Akizungumza na wanahabari Dar es Salaam jana, Mufti wa Tanzania Abubakar Zuberi alisema kama inavyofahamika, huu ni msimu wa Waislamu kutekeleza ibada ya hija ambayo ni miongoni mwa nguzo za Uislamu. Ni habari hiyo ambayo inaanzia ukurasa wa kwanza lakini inaendelea ukurasa wa 4. Habari nyingine ukurasa wa 4 inasema upelelezi waendelea, nyumba 140 kuvunjwa. Ukurasa wa 5 kuna habari inasema CCM kuneemesha wakulima wa korosho, siasa za visasi zaitesa Mara, lakini mgombea aahidi kuanzisha shirika. Ni habari hizo kutoka ukurasa wa 5 gazeti la Habari Leo. Na nikihitimisha ukurasa wa 6 gazeti la Jambo Leo, mgombea ubunge Chadema afariki, Dr. Chegeni atuma ujumbe kwa Magufuli, mgombea ACT Wazalendo azindua kampeni. Habari hizo kutoka gazeti la Jambo Leo. Nami nikiukia katika gazeti la Tanzania Daima, habari kubwa kabisa inasema JK ameshindwa. Lowassa asema aliyoyaahidi miaka 10 ya uongozi wake yamekwama. Tundu Lissu amtaka Kikwete aeleze Richmond ni ya nani. Hapa kuna habari picha inaonyesha mgombea urais kupitia wa tiketi ya Chadema Edward Lowassa akivishwa vazi la kimila la kabila la Wanyaturu na msemaji wa kimila Semani Nyambia kuashiria kusimikwa kuwa kiongozi wa kabila hilo wakati wa mkutano wa kampeni uliofanyika mkoani Singida jana.